Zuchu ni msanii mkubwa kwanza, ni msanii wa daraja A. Daraja ni A, wanasema kwenye ile A list ya Bongo Flava, Zuchu yuko pale. Anafanya vizuri sana, namba zake, nyimbo zake, trending zake zina support ninachokisema. Mbona kwenye AGM kapiga kanyimbo kamoja tu pale. Sisi ndo wale wale, wananchi wanaitikia huko. Walotukata watu, yani kanyimbo kamoja tu paka mwagika mule ndani, watu wakaenjoy sana.
Kwa nini walienjoy? Kuna namna mlikataliwa sehemu?
Hapana, hawakuwa wametarajia kwamba Zuchu angekuja kuperform kwenye AGM. Kwa wamekuja kuperform na imekuwa surprise nzuri kwao, wakaenjoy, wakafurahi. Sasa kile Zuchu ametuambia ni kionjo tu. Yaani unaweza kuperform kwenye Singida Day, ukaperform kwenye Mashujaa Day, hizo day day nyingine, ila haujakamilika.
Mbona day day nyingine?
Hizo day day nyingine hizo haujakamilika. Yaani kama msanii profile yako haijakamilika, haujapata credit ya juu kama haujakuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo na yeye alikuwa anaomba dua kweli Yanga tumpe nafasi. Tumempa nafasi, kadhamiria kufanya makubwa pale na atayafanya. Mimi sina mashaka naye, kila siku anamtumia vitu, bwana nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Hakuna atakayekaa Ijumaa Zuchu akipanda pale. Itakuwa hatari ndugu yangu. Na tumemwambia sasa asipate shida ya kumtafuta Amanda kwa sababu sisi tunamjua.
Mnamjua Amanda alipo? Amanda ni nani, mnamfahamu?
Tunamjua, tumemwambia Zura.
Kwamba ni nani?
Tunamjua Amanda. Hatujua hata Yanga ina Amanda wake. Tumemwambia Yanga pia ina Amanda ambaye tunamjua.
Ambaye ni nani sasa hapo? Ambaye ni nani?
Tutashughulika naye sisi kama Yanga Afrika.
Hiyo lini? Hiyo lini mnashughulika naye?
Tutamwalika Zuchu sasa. Sisi kwa tunaenda kumshughulikia huyo Amanda, tutamwalika.
Lini sasa ndo uniambie hapo?
Zuchu si alikuwa anapiga piga kelele kama analalamika bana, who is Amanda? Yuko wapi yani anamtafuta yani analalamika. Kama sisi wakubwa katuletea mashtaka. Tukamwambia Amanda mbona yupo? Kwa nini uumie wakati Amanda yupo? Kwa hiyo wewe tuburudishe. Alafu siku chache zijazo tutakupeleka kwa Amanda.